Hiyo kelele yenye wamepiga nao Man City wajaribu Emirates Stadium itakaa mbaya, tuko na hasira.
Pale Man United imepiga Manchester City. Arsenal mlikuwa very happy that mmeshikiwa Man City. Hiyo game nayo ilikuwaje?
Hiyo game ilikuwa fiti, Carrick ball nione amerudi back four. Na sasa hivi wanatoka Siaka. Ile Siaka yao ama Diallo mbio huko. Mbeumo wakishika huko chini.
Ile Siaka ya Martinelli.
Ile ya kitambo ile hiyo ndo wameanza sasa hivi. Hiyo ni game ya Manchester.
What impressed you so much about that game?
Si wako na huwa Man City, ni timu ya oil, oil money. Oil money leo hakuwa wanaamini.
Walikuwa overwhelmed.
Pamoja na Chako na Semenyo na sijui nani wote Chelsea.
Sasa unasemaje sasa?
Mimi nasema tu hiyo kelele yenye wamepiga nao Man City wajaribu Emirates Stadium itakaa mbaya, tuko na hasira.
So umesema Man United deserve to win that guy. That game.
Wale deserve, wame deserve. Wale deserve.
Ni player mgani amekubamba? Because tumeona pale Bruno Fernandes bao yake safi. Patrick.
Casemiro.
Casemiro. Okay.
Kase anajua ball. Anakuwa amesaidia hapo CDM ya Manchester. Kuna zingine zilikuwa zinaletwa hivi, anazichukua before zingine.
As an Arsenal fan, yeah, do you think that decision ya kuwekanga Mainoo bench according to venye mwana akicheza against Man City, it was a very wrong move?
Si ndio, Mainoo alikuwa one of the goated player. Mimi nakuanga na support England. Mimi number one wa England.
At 19,
So mi vile Amorim alimeweka bench, amerudi akaprove kuwa anafaa kwanza, but kwa sababu amecheza fiti.
Hii ni Manchester United inacheza kweli. Ih. Venye Manchester United wanakimbiza hii Manchester Blue, hii Manchester City. Manchester United kichwa. Niko nyuma ya Manchester United, mnanifurahisha. Shika hao maumbwa, shika hao mangamia, wanyonge, kanyaga shingo. Manchester United mnanifurahisha kabisa. Second half, shinda hii game, shinda hii game. Niko nyuma yenu, shinda hii game.
Tupewe Arsenal bana, watoto wadogo. Tumechemka mbaya bana. Second half Arsenal ikuje. God damn it bana, nimejam bana. Fabrizio. Hey, nonsense bana.
Watana na viumbe vidhaifu. Sisi tunataka tu Man City, Man U ni viwete.
Nikuja hapa nikawaeleza vizuri. Manchester City haiwezi chapa Manchester mara mbili kwa ligi. Mukaniita mimi fala. So kati yangu na nyinyi nani fala? Nani ameona game? Manchester United, what a game. What a performance for Manchester United. Nimewapatia 10 over 10. Hii game yenye mmecheza leo ni the same game yenye mlicheza na Arsenal. The first leg pale Old Trafford. This is the same game. Ingawaje ile ya Arsenal haikuwa na mabao, hamkupata bao, but this is the same game. Hiyo mentality nimeipenda leo from Manchester United. Kuchapa Manchester City hivyo. Big up. Sasa mimi kati yenu na nani fala? Niliwaambia vizuri. Manchester City haiwezi chapa Manchester United mara mbili kwa ligi. Hata kama Manchester United iko chini. Niliwaambia na nikarudia, mkaniita fala comment section, mkanitusi matusi zote, mafans wa Chelsea, mafans wa Manchester, mafans wa Liverpool. Watu walikuwa wanaamini tu ni mafans wa Arsenal na Manchester United. Na Manchester United mkae mkijua mafans wa Arsenal wakiwa support mtashinda. Hivyo ndio tunasikianga kila siku sisi. Kila weekend hivyo ndio sisi tunasikianga. Hizo smiles mko nao Manchester, hizo ndio sisi tunakuanga nazo kila weekend, kila weekend. Manchester United, big up, what a game from Manchester United.
Manchester United is back, Bryan Mbeumo is back, Bruno Fernandes is back, and furaha ya Manchester United na smile za Manchester United fans imerudi. And the red status sahi iko back kwa WhatsApp na kwa Instagram story, everywhere is Manchester United, yeah? Na sahi penye imefika, nimechoka kuambia niliwaambia nini, yeah? And I think it's high time ukue ukiwatch my pre-match review, Uangalie ma preview zangu before game, because hapo ndo nawaambianga what you should expect and everything that the setup and the coach and the surprises zenye ziko kwa game. And apart from that, nikijoin live unafaa unakuwa hapo, because yesterday nilikuwa na very heated conversation na Manchester City fans na nikakeep hadi receipt. Anyway, Manchester United 2, Manchester City 0. Here are key things I learned. Number one, kama umewatch your game, you realize that there is a similarity between the style of play ya Michael Carrick na Fergie. Fergie alikuwa anacheza this type of football whereby fast inaitwaje, fast counter attack, eh? Is a way yenye mimi na define kama pistol, whereby you defend together but mnangoja your moment and then muna shoot mkienda kuperform. And point number 2, Donnarumma. Yani Donnarumma, I think Donnarumma ni mtu mwenye amekuwa na hard game leo, because jamaa amecome from kusave Manchester City from 3 clean chances, eh?
Clean chances, three clear chances to now conceding two goals. Hii game I can say Manchester United walikuwa wanapiga Manchester City 6 because there are two goals zenye zimepiga post. There are three save, clear save yenye Donnarumma alisave out of nowhere. So ukiadd 2 plus 3 plus 2 zenye zimefungwa, it's around 7 goals, and Manchester United were not messing around. And that is what we call football. Donnarumma, what a keeper. Saves zenye alimake. I feel like Manchester City players wamelet Donnarumma down. Point number 2. This is about Manchester United. Jana nikiwa live niliwaelezea about Manchester United. And I told wenye walikuwa kwa live, na hii ilikuwa both to Manchester United and Manchester City. Niliwaambia that Manchester City haina shida defense. Manchester United haina shida defense. Na kama uliwatch pre-match review yangu, hii lineup yote nilipanga hivi. Nikaambia watu, you might not see Cherki in this game. The only place nilimiss ni Gonzalez over Rodri. Na lineup ya Manchester United, wow. Venye nilipanga back four, venye nilipanga midfield, the twitch ilikuwa pale kwa forward. And I still say that shida yenye inafanyika Manchester City is not defense, ni midfield. Same as Manchester United under Ruben Amorim. Ilikuwa ni setup yao ya midfield. Na jana nilikuwa kwa live nikielezea watu how double pivot is important. And lucky enough, Carrick aliapply double pivot ya Casemiro na naitwaje na Mainoo. And I told people, I've said it several, the moment Ruben Amorim alikuwa sack, nikaambia watu that actually Manchester United ilikuwa linked na Ole Gunnar na ilikuwa link na Maresca. Nikasema I'm not even scared of Maresca leaving Chelsea. I was scared about Manchester United manager mwenye alikuwa. For the longest time nimekuwa nikisema that system ya Manchester United ndio inafanya maplayer wa Manchester United wanakaa weak. And I've said it over and over in my videos and on my live, nimekuwa nikiambia watu that Manchester United literally has the best squad on paper, wao wakiwa na Man City. It's the system and their usage ndo zina affect Manchester United. And leo, what I've been telling you, leo mmeget kuona that Manchester United actually has a best squad. Because ukiangalia hiyo lineup, Cunha alikuwa kwa bench. Manchester United walikuwa nafikiria wana squad depth. Cunha alikuwa kwa bench. Ugarte alikuwa kwa bench. Mount alikuwa kwa bench. And Sesko hata hakuanzishwa. Can you see that? So I've been telling people that Manchester United has a best starting lineup. And nimeambia watu hata nika apologize kwa Arsenal fan that Manchester United has a best starting lineup than Arsenal. It's the system na Arteta, inaitwaje, Arteta coaching yake na squad depth. Hiyo ndio kitu ina make the difference. Point number, I don't know hii ni point number ngapi. The other point, Bruno Fernandes. I have said it over and over that Bruno Fernandes under Ruben Amorim was being played out of position. But leo Bruno Fernandes aliwekwa kwa natural position. And my Bruno Fernandes, yeah? Wale wenye wananijua wanajuanga I'm a big fan of Bruno Fernandes despite being Arsenal fan. And my Bruno Fernandes is back kwa position yake, na what a performance by him. And I can promise people that wakiendelea kudrop this kind of performance, Bruno Fernandes might end up in the stream of the season. Bruno Fernandes might end up with the top assist. Because Bruno Fernandes alikuwa na dissect midfield ya inaitwaje ya Man City. Alikuwa anaipasua ni kama daktari. Ni kama Man City walikuwa pale kwa lab. Casemiro, what a performance from Casemiro. Ukiangalia side ya Man City, Khusanov, what a performance. Khusanov was way clear ahead of hiyo defense yote. Kama kuna defense yote mwenye alikuwa, kama kuna two players wenye walikuwa na make sure Man City wa concede, ilikuwa ni Khusanov na Donnarumma. Hao walikuwa wanafanya kazi yao. Ake, Rico Lewis sasa hata kwanza yeye alikuwa mbaya. Huyo mwingine anajiita Max alicheza poa but he had to be removed. And now I'm gonna explain to those who are watching this. Mimi niliambia watu and I'm gonna say it. Man City, it doesn't matter wa sign defender ama wa sign striker.
I'll tell you this, shida Man City iko kwa midfield. Man City are not able to control the game in the entire 90 minutes. And nilikuwa nimeambia watu, nikaambia watu, hata my baba nilimwambia jana, ni fan wa Manchester United, nikamwambia that you will kill Man City in second half. Nikaambia Man City wasipofunga first half, na nikasema Man City wasipofunga first half, na kama watafunga wa make sure wamefunga more than two. Wakifunga one, what happened with Chelsea yenye ilifanyika versus Chelsea will repeat itself. Nikasema wakitoka draw Manchester United waliwapiga. It has happened exactly the way I said. And some of you mlikuwa mnasema that, oh, that's what I want. No. I've been in the game bana. I spend my life, I spend my time understanding football and formation. And big shida ya Man City kubwa ni midfield. Guardiola knows it. That's why Guardiola na keep on akigamble between Rodri na Gonzalez. Na some of you will argue that Rodri amekuwa injured. No, Rodri asharudi but ACL hajapona completely. Rodri or Gonzalez are not capable offering ninio that inaitwaje that stability in midfield. Another person will blame Guardiola for not playing Cherki. Cherki ability zake off the ball ndio maana anatuponga kwa wing, because akicheza kwa wing akilose ball kuna fullback mwenye anaweza recover. It's so easy to recover ball from the wing than in the midfield. Ukiangalia counter zenye Manchester United wametime zilikuwa ni ball zinapotezwa pale kwa midfield. Na midfielder wa whether ni Foden, whether ni Cherki, whether ni Bernardo Silva, I say like anytime wame lose ball in our cost Manchester City big time. Anyway, more analysis nitawafanyia pale. Manchester City defense ilikuwa superb. Maguire class. Lisandro Martinez amerudi ni kama hata hakuwaicheza. Dalot, what a performance. Luke, what a performance. Eh? Dorgu naye nisiaiona Dorgu akicheza as a left back. Dorgu is officially a winger because huo mjamaa he was a threat on the other side. Amad Diallo, perfect performance. Haaland hata tuwezi eleza kenye inafanyika. Anyway, more nitafanya nikiingia kwa live nitawapatia lot of tactical insight. Kai video imekubamba, kindly follow, share and repost.
Hotter than the West.